Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Temeke TV, nikukaribishe katika kipindi cha Temeke Yetu na kukuletea taarifa hii. Utakuwa nami mtangazaji wako Matthew Jonas. Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amewaomba DAWASA kuelekeza nguvu zao kubwa katika maeneo ya pembezoni mwa jiji ili kuhakikisha wakazi wa maeneo hayo wanapata maji yaliyo safi. Ameyasema hayo alipokuwa akizindua mradi wa usambazaji maji safi katika kata ya Kibonde Maji na Charambe uliofanyika katika mtaa Kurasini Mji Mpya katika kata ya Charambe.
Lakini pamoja na hayo, nilikuwa na machache ya kutaka kusema, na hili ni agizo rasmi kwa ndugu zangu wa DAWASA. Pamoja na jitihada kubwa mnazozifanya za kutatua matatizo ya maji katika jiji la Dar es Salaam, lakini maeneo ya pembezoni kwa maana ya Temeke, ukenda Ukonga, ukenda Segerea, ukenda Kigamboni, bado kumekuwa na changamoto kubwa sana ya tatizo la maji. Leo ukipita maeneo mbalimbali, wakati mwingine unakuta mama zetu wamepauka, si kwamba hawapaki losheni, kwa sababu maji hakuna. Niwaombe sana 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 ndugu zangu wa DAWASA, nguvu zenu kuwa sasa mzielekeze maeneo ya pembezoni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji, na tunatambua kabisa maji hayana mbadala, si kama wali. Ukikosa wali utakula ugali au utakula makande. Ukikosa maji maanake tunakuwa na tatizo kubwa sana la malazi. Niwaombe sana, na kikubwa ninakuamini mkurugenzi upo vizuri, nikuombe ushirikiane na wataalamu wako katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kibonde Maji, Mheshimiwa Abdalla Mtinika ambaye ni diwani wa kata hiyo alisema anawaomba wananchi wa mtaa Kurasini Mji Mpya kuutunza mradi huo, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanawastiri ndugu zao wa kata ya Kibonde Maji.
Heshima hiyo kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kibonde Maji na Charambe. Shukrani sana kwanza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuhudhuria katika shughuli hii. Shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa DC wetu na Mheshimiwa mbunge na viongozi wote wakiwemo wa DAWASA. Tunawashukuru sana kwa jambo hili kubwa. Usiposhukuru kwa kidogo, basi hata kikubwa hautaweza kushukuru. Nikizungumzia kata ya Kibonde Maji, Mheshimiwa Naibu Waziri, ambayo sehemu kubwa ya mradi huu inakwenda, sisi ni wanufaika wakubwa sana na hatukuwa katika ramani ya maji. Lakini pia neno shukrani sana hapa kwa nafasi niliyopewa linanibana sana kusema changamoto, kwa sababu wewe umepewa ushukuru, kwa mimi nakuwa nashukuru tu. Hayo mengine ni madogo ya kawaida, tutaendelea kuzungumza na kuyaweka vizuri, lakini kwa asilimia kubwa mradi huu sisi umetustiri sana. Jingine niweze kusema pongezi kubwa kwa DAWASCO, DAWASA. Hii DAWASCO itachukua muda, lakini nitaisahau tu. DAWASA, CEO wa DAWASA, mimi nakupongeza kwanza kwa kuendelea na nafasi yako, lakini nami nilikuwepo katika mabadiliko tuliyoyazungumza pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere, tulivyokuwa tukisema tunahitaji, wakati DAWASCO ina matatizo, tulikaa na naibu na katibu mkuu, nafikiri Mheshimiwa Kitila, naona hapa Mama Kingu yupo na viongozi, tulikubaliana. Kulikuwa tusipozungumza ukweli hatuwezi kupiga hatua. Tulikotoka kulikuwa kuna shida katika swala la uunganishaji. Kwa hiyo ni imani yangu sasa, kwa kuwa kimeundwa chombo hiki kipya, na ninakuamini sana CEO, kaka yangu mpiganaji, wewe ni jembe, naamini spidi itakayokuja sasa itakuwa ni nzuri, na mwenyewe umetuhakikishia sisi na wananchi tunachopenda ni uunganishaji, tunapenda kauli nzuri, tunapenda huduma nzuri. Na mwanzoni, wakati juzi jioni napewa mwaliko wa kuja hapa kwenye ufunguzi wa sherehe hii, kuna muda nilipata ukakasi wa kusema mradi huu asilimia 90 ni wa Kibonde Maji, mbona tunaendelea kuzindulia Charambe? Mwanzoni kidogo ilikuwa inaniingia kwenye ukakasi, lakini baadaye kidogo nilivyoendelea kutafakari nikaona imekuwa busara sana kuja kufungulia hapa, kwa sababu hiki ndio kisima kikuu kinachotupelekea maji sisi wananchi wa Kibonde Maji. Na mimi kama diwani au sehemu ya wananchi hapa ndo tunazungumza, tunaona wananchi wa Charambe. Charambe, ndugu zetu wenye viti wa mitaa wa Charambe na wengine wote wenzenu Kibonde Maji, maisha yetu ndio yako kwenye kisima hiki. Kwa hiyo Ninafurahi sana zoezi hili lilivyowekwa hapa, kwa maana watu wajue kwamba Kibonde Maji kisima hiki kifungwa, na maana kule sisi ni kukavu kabisa, ambako mradi unakuja kwa asilimia 90. Kwa hiyo sina shaka tena kwa nini tumekuja kuzindulia Charambe mradi wa Kibonde Maji. Nimekubali kwamba yawezekana waliopanga waliona busara, kumbe na sisi viongozi tupate fursa ya kuambia wana Charambe, Charambe mupo? Tulindieni kisima chetu ndugu zetu. Mkikifunga hiki au koki zikiibiwa, sisi wenzenu kule tutaathirika. Kwa hiyo tunawaomba sana. Uzuri hata mahali ambapo Mheshimiwa DC pamekuja kufunguliwa ni katika tawi la Chama cha Mapinduzi, na mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge wangu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi ni ndugu, naamini Chama cha Mapinduzi Charambe kitatambua kwamba kisima hiki sisi ndio roho yetu. Na hata mkurugenzi, mimi niliomba mradi kule Kibonde Maji wa maji kupitia manispaa, wakasema hatuwapi mradi kwa sababu nyinyi mnanufaika na Water Aid. Kwa hiyo tumekosa fursa zote za halmashauri kwa kutegemea mradi huu. Kwa ndio maana nisiposema watakuwa wenzetu hawaelewi. Tulikuwa na pesa zinakuja Kibonde Maji zaidi ya milioni 36 katika bajeti zimetolewa kwa sababu ya sisi tumeambiwa tuna huu mradi. Kwa ndio maana nawasisitiza sana, tumaini letu sisi pekee lipo wapi? Liko hapa.
Mbali na mradi huu wa usambazaji maji safi katika kata ya Kibonde Maji, naibu waziri pia alipata kuzindua mradi wa kuchakata maji taka uliopo katika kata ya Toangoma.
Naomba niwasomee palivyoandikwa, sawa? Mradi wa kuchakata maji taka wa Toangoma umezinduliwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji leo tarehe ngapi? Sawa jamani?
Mpendwa mtazamaji, asante kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Matthew Jonas. Kwa heri kwa sasa.